Na mtazamaji, karibu. Hivi sasa ni wasaa wa kuelimishana katika masuala ya ndoa. Na kama unavyojua kila siku ya Jumamosi tutatoa nafasi kwako pia kutuma jumbe. Tutakuwa tunasoma baadhi ya jumbe zilizofika, lakini tuweze kumkaribisha Bi Msafwari ambaye yuko kaunti ya Mombasa. Miriam Migomba pia yuko ange ama yuko tayari kuchangia, na pia Dr. Mwaka tutakuwa tunaungana naye kwa muda usiokuwa mrefu. Lakini kwanza kabisa, Bi Msafwari, umeishi kuona mengi, umependwa na ukapenda. Je, wanawake wanapenda nini katika ndoa?
Wanapenda nini?
Wanapenda kupendwa. Mtu anataka apendwe, anataka ahudumie, upate mtu wa kuprotect, upate mtu akuonee huruma.
Ehe, kabisa.
Si ati upate mtu mwenye roho mbaya, na kupata bwana wa kuappreciate. At least kama ameona mke wake amependeza, akwambie mke wangu umependeza, chakula ni kitamu sana, asante mke wangu. Mambo kama hayo yanafanya kwamba yani unakuwa ni kama vile unapalilia shamba. Lakini kama mtu asipokupenda, asipokukumbatia, asipokuita jina nzuri, unakuta labda mtu anakuita jina lako halipendezi. Kuna majina mazuri, wacha hiyo enu ya babe. Kuna majina mazuri mtu unaweza kumwita mume wako, mke wako, mpaka ukasikia raha ndani ya roho. Kwa hivyo kupendwa ni muhimu, na mwanamume anayejua kuhudumu. Ikiwa unajua huduma zako mwanamume, upendo unatiririka wenyewe. Kwa hivyo kuhudumu, huduma ni ya muhimu sana katika ndoa. Na kuonea mke wako huruma. Kila wakati unamuonea huruma, ongea naye kama mnyonge, yani uonekane kwamba unamhurumia. Kwa hivyo mimi nikipendwa sina mambo mengi, kupendwa na chakula nipate, na ajue kuhudumia pia watoto, kulipa school fees, si kwamba ning'ang'ane, aelewe na habari ya school fees na chakula ndani ya nyumba. Huko ndo kupendwa. Ukishampenda mke wako, yale mengine yote yatafuata.
Naam, labda tuende kwa Miriam Migomba, tuseme wanawake hupenda nini ndani ya ndoa?
Kwanza kabisa katika ndoa kugombana, kupishana kwa wanadamu kupo kama kawaida. Lakini leo mtu lazima atambue chanzo cha ugomvi ni nani. Kana chanzo cha ugomvi ni mwanaume. Lakini je, yule mwanaume atatumia ile nafasi yake ya kiume kuonesha kwamba usinisumbue, usinibabaishe? Na utakapofanya hivyo, na
Na bila shaka alikuwa anajaribu kuweza kufafanua kwa upande wake.
mimi kweli naweza nikaondoka. Na mimi naweza nikasema nikaondoka. Lakini kumbe namna gani unaweza ukatumia nafasi hii ili mimi nisiondoke? Kwa huo udhaifu wako mwanaume, kwamba utakapoona umekosa ama umekosea, unashuka. Na ukishashuka, mwanaume anakuja ananiweka kifuani mimi mwanamke ambaye niliyekosewa. Yani hii ni sisi wanawake tunavyopenda. Mwanaume ananiweka mimi kifuani, anaacha ile hasira zake zote, ananiambia nisamee mke wangu, najua nimekukosea, lakini naomba yetu yaendelee. Namuuliza swali, ni kweli mume wangu unanipenda? Sisi wanawake kila mara, kila wakati, ukiona dakika kadhaa zimepita, unatakiwa utumie neno nakupenda mke wangu, nakupenda mama watoto wangu. Mwanamke tunaona fahari. Wakati mwingine unaweza mtu akasema hivyo, akasema huyu kuna kitu labda ananiomba, lakini kumbe unatakiwa mwanaume uzoee kumwambia mke wako nakupenda mke wangu, nakupenda mama watoto wangu. Mimi ile hali inanifanya kustawi kwa sura, kustawi kwa nafsi, kuona kwamba ninapendwa. Wakati mwingine naweza kutengeneza furaha kwa neno la mume wangu kuniambia nakupenda mke wangu. Lakini tukiachilia yote hiyo, ukiona na ukitambua kwamba mimi nimemkosea mke wangu, usitumie nguvu ya kusema kwamba basi nenda. Hapana. Wakati mwingine unaweza kushuka na ukaanza kulia. Kuna wanawake leo mtu anakuambia, Mariamu, Mume wangu kanikosea, lakini nimefurahi, nimemwona machozi yamemtoka. Na kweli huyu atakuwa ananipenda. Anakupenda. Ukimwona mwanaume mpaka analia, elewa anakupenda. Sasa kuna baadhi ya wanaume hawaelewi, anatumia nguvu kubwa, anatumia hasira kubwa. Inafika mahali mwanamke anasema usinichoshe, acha niondoke kwetu. Unakuja kutambua kwamba yule ndio ambaye alikuwa ameingia ndani ya nafsi yako, unaanza kumbembeleza wakati mwanamke hayupo. Ni kitu kimoja kibaya sana. Anza kumbembeleza mwanamke wakati yuko ndani, unatumia maneno ambayo ya kuweza sio kumhadaa ama kumlaghai, lakini kinachotoka ndani ya nafsi yako. Wanasema siku zote heri ya shati bovu kuliko mgongo wazi. Na huwezi kujua kama unampenda mwanamke huyu pale ambapo atakapoondoka ndio unajua thamani ya huyu mwanamke ikoje. Lakini maneno mazuri ya kuweza kumweleza mke wako, maneno matamu ya kumweleza mke wako.
Aha. Naam, kidogo kuna changamoto. Lakini kuna jambo ambalo Rashid pia ningependa kulizungumzia. Tumeweza kumsikia Bi Miriam hata baadhi ya jumbe wanasema kwa sisi wanawake tunapenda kupendwa, yani we just need love, care and protection. Kama nilivyosema Bi Msafwari leo amesema you know, na mimi pia nakwambia you know, maanake ni ukweli. Ukiwa unampenda mtu muoneshe mapenzi ya kweli, hata kama hauna kitu ndani ya nyumba, amini usiamini, sitakulaumu Rashid. Nitatafuta kila mbinu hata kama ni kukopa.
Wamzungumzia uliye naye, wamzungumzia uliye kwa ujumla au sawa?
Anasema tu kimtazamo wa ndoa, nasema nitafanya kila jambo nihakikishe kwamba nimepata kitu cha kula, kitu cha kupika, maanake najua mtu fulani ananionyesha mapenzi ya kweli. Sitakuwa na ile lawama anasema kwamba sipiki mpaka Rashidi anitolee pesa.
Kuna swali hapa, kuna mtu ameuliza, Bi Msafwari nitakuuliza, anasema kama wanawake wanapenda kupendwa, mbona lazima tuwapende wanavyotaka wao na sio tunavyotaka sisi kuwapenda?
Nyinyi mnataka kuwapenda vipi?
Ay jamani, ni swali
Ndio mimi nauliza nyinyi mwataka kuwapenda vipi?
kwa Bi Msafwari.
Okay.
Lakini unapompenda mke wako, ukimpenda mke wako, yale mengine yanafuata yenyewe. Kama vile Lulu hapo aliposema kwamba unapompenda yule mke, umekuja na chakula nyumbani, amekupokea. Huyu mke basi ataingia jikoni apike, atakuandalia kwa huruma, kwa sababu amekipokea kwa njia ya kwamba amekupa pole kwa kuchoka. Hata kama ni kila wakati mimi husema, hata kama kwa mfano nyote mmeenda kazini, lakini kuna ile iko kwenye mwili tu wa mwanamke, kwa sababu ya ule upendo umenionyesha, nikasikia nikwambie pole, manake najua umenionyesha upendo. Vitu vingine vinatiririka vyenyewe. Kwa hivyo upendo, yani upendo huwa unaongea wenyewe, hata haulazimishwi, wenyewe unakuja tu, unausikia kwenye mwili kwamba hapa kuna upendo. Kwa hivyo nataka kuwakumbusha wale labda hawaelewi na upendo ni nini. Upendo ni usiende nyumbani na mkono mtupu, upokewe funguo ya gari. Upendo kwanza uanzie pale mlangoni, upokewe, mtu apokee furushi aingie nalo ndani ya nyumba, mtu aende jikoni, aende amwandalie mume wake, aje amwambie mume wangu pole, karibu. Mama atayarishe maji, kama ni maji ya kuoga, mume wangu maji ya kuoga yako tayari. Kwa hivyo unapompenda mke wako, unapomwonyesha upendo, kwa kweli kila kitu kinajileta chenyewe.
Inakuja kabisa.
Yes, inakuja mwanangu,
Ushamaliza mada. Na kuna mmoja hapa Miriam anasema, Lulu, mimi tangu niingie kwenye ndoa sijawahi kuitwa majina matamu wala kusurpriseiwa.
inakuja.
Tunaishi tu kama marafiki. Miriam.
Angojee Valentine aje.
Sasa hayo unajua wakati mwingine ni yeye mwenyewe, inategemea wakati kabla hawajaoana na mpaka wanaingia kwenye ndoa waliishi kwa mtindo gani ama kwa staili gani.
Naam.
Lakini pia ana uwezo yeye mwenyewe wa kutengeneza ushawishi, akamuuliza mumewe, kwa nini mume wangu mimi na wewe hatuitani majina mazuri, darling, sweetie, baby, hani, la azizi, firigisi, nyonga, mkali aini, tengeneza mahaba, nini mahabat, mushtaka mapenzi.
Firigisi pia.
Wapi hani? Wapi? Unajua wakati mwingine wewe unaweza kuwa ukawa ni mchokozi wa mume wako, Na mume wako ukishamchokoza na yeye atachokozeka. Japokuwa saizi si wakati wake kuweza kuyazungumza kwa sababu najua bado muda, lakini wakati mwingine mwanamke unapaswa kuwa mchokozi kwa mwanaume. Na ukaona mume wako kama umemwona kakaa kama askari wa motoni, wakati mwingine unaweza ukamwambia mume wangu, mbona hatuendi kimahaba, hatui kimapenzi, eh? Na saa nyingine sio wanaume wote watakuwa wako romantic. Tuongee ukweli, ni wanaume wachache Mungu amewaumba namna hiyo. Kuna mwingine ukimwangalia kama askari wa motoni, japokuwa kweli ni mume wako na amekuoa, lakini unapaswa kwenda naye hivyo hivyo. Lakini wakati mwingine unapaswa kuwa mchokozi, ukamchokoza mwanaume. Unamchokozaje? Sasa saa nyingine huna mwanamke, huna uwezo wa kumshawishi mume kupitia kwenye ngozi yako akiangalia ni kama vile mamba alifia kwenye maji. Mwanaume akikuangalia anaona, akikuangalia sura yako ndugu yangu utazani ya baba mkubwa, hauwezi kumshawishi. Akikuangalia nywele pia, wakati mwingine kuna vitu utakavyovitengeneza mwanaume pia ana uwezo wa kushawishika. Lakini wakati mwingine pia kuna sisi tunavyoishi hatuna uwezo wa kumshawishi mwanaume, lakini wakati mwingine tunapaswa sisi wanawake ndio tuweze kumshawishi mwanaume, kwa sababu wanawake tumeumbiwa utundu, wanawake tumeumbiwa uchokozi, wanawake tumeumbiwa kumtizama mwanaume. Na ndio maana Mungu ana makusudi yake kwamba amekupa hapa sura, lakini amekupa mwili
Wanajua hivyo Miriam, wanajua kwamba wanajua basi hayo maneno.
Wanajua nakwambia
Miriam tafadhali.
Ndio tu
tunajua, wanawake wanajua, lakini kama Bi Msafwari alivyosema, mpende, kila kitu kinakuja automatically.
Mpe Miriam. Lulu, tumpe Miriam. Miriam kwa eleza kitu Lulu, alafu utakuja kuzungumza. Taka Miriam aongee alafu utakuja kuzungumza. Tuzungumze na
umeona sasa.
Nasikia nimezimiwa mic.
tukisikizana.
Asante.
Miriam eleza, wanajua haya ambayo unayazungumzia.
Kuna watu hawajui. Unajua, usichanganye kazi na mapenzi ya mume wako. Ukifika mimi Mariamu natangaza, lakini nikitoka kuwa Mariamu narudi kuwa mke. Lakini napaswa kuweka vipi? Wakati mwingine mume wangu kachoka, mimi napaswa kumshawishi mume wangu. Lakini kama huna uwezo wa kumshawishi, basi hakuna mtu atakayeweza kushawishika, na ndio hatimaye mtabaki ndani baba fulani, mama fulani. Hiki kitu kinakwenda kudumaza mambo ya kuitana baba fulani, mama fulani, ni kitu ambacho kinakwenda kuharibu mahaba.
Mbaya sana, mbaya.
Ni mwite jina Rashidi, aniite Mariam, na mimi nimuite bwana Rashidi, tuweze kuitikiana na mahaba yapate kwenda. Si Rashidi tu awe mchokozi kwangu mimi Mariam, wakati mwingine mimi Mariam ndio napaswa kuwa mchokozi kwa Rashidi, alafu nimuone Rashidi, je, yeye bwana Rashidi atashituka? Atajisikiaje? Wakati mwingine sisi wenyewe sema mpaka nimsubiri mume wangu. Mume wako unamsubiri vipi na yeye anatakiwa kushawishika?
Unajua Miriam anazungumza kitu cha maana sana, manake
Amezungumza kitu cha maana, lakini hicho kitu cha maana kitatendeka wakati umesikia mawaidha ya Bi Msafwari.
sijamaliza Lulu. Haina shida, na nakwambia alikuwa anamaliza alafu tusikize Bi Msafwari.
Bi Msafwari alishasema.
Lakini vile wataka Bi Msafwari ongea, cha Msafari ongea kwanza, alafu tamaliza.
Bi Msafwari alikuwa ashamaliza, amesema kwamba maliza.
Wataka niongee ama niache Bi Msafwari? Basi nakupa fursa, maliza kwanza.
Bi Msafwari amesema tupendwe.
Naam.
Mtupende. Automatically yale mambo Miriam ambayo ameweza kusema.
Wewe ushaona gari ambalo halijatumika likapelekwa gereji? Ushaona? Wanaenda kufanyiwa nini kule?
Service.
Ambao halijatumika. Na lile ambalo limetumika lipewa kufanyiwa nini?
Bado service pia.
Kwa hiyo service ndio cha msingi. Si tutoelezana. Sio upya, si uzee.
Inategemea unamaanisha nini. Lakini natumai kwamba watazamaji wamejifunza.
Umejifunza kija namaanisha kwamba unavyoishi na mwenzako, ndivyo naye atakubeba. Umeelewa? Ndio maana nikakwambia taratibu, ndio nakwambia haijalishi kama wewe uko hivi ama uko hivi.
Si ndo pale pale Bi Msafwari amesema.
Unavyojibeba kama alivyosema Miriam ndio utabebwa. Umeelewa? Usitarajie kwamba utafanyiwa tu kwa sababu ni mwanamke. Ndio maana nikakuuliza hata gari ambalo halijatumika nalo litapelekwa service. Umeelewa? Na lile ambalo limetumika litakuwa hiyo.
Umerudi pale pale.
Ishi kwa kujitizama kwanza.
Nitajitizama lakini na wewe pia unitizame. Tutakuwa tumesaidiana.
Na siku zote gari bovu linavutwa na gari zima.
Nikijitizama peke yangu itakuwa
Asante.
Hamwezi mkaa gari bovu gari bovu afu zote mkavutana asilani.
Yule Mariam ananielewa. Mariam unanielewa ujue wewe.
Lakini tumeelewana. Mutupende, jokes aside, lakini Rashid.
Ndio si masuala ya mzaa. Tumesema kwamba ile neno kwamba wataka wanawake wanapenda nini.
Wapendwe.
Ukianza na neno kwamba lazima mtupende, Kuna maswali umeyapoteza. Kwa sababu kuna vitu fulani kwamba wapenda nini. Unajua tumemaliza mada msema tukamtupe.
Kupenda ni mambo mengi, lakini kuna moja la msingi. Napenda kupendwa. Ukinipenda, hayo mambo mengine yote yatakuja yenyewe.
Kwa hiyo mwapenda?
Yatakuja yenyewe.
Kupendwa.
Sawa, tumewasikia.
Kwa hivyo kwa ule mtazamaji anayetazama kwa hivi sasa, mwanamume huko nyumbani na mke wako, mpende mke wako, mpende leo alafu kesho niambie matokeo.
Kupenda. Pende mpende
Sasa tumeelewana hapo.
kabisa.
Kuna neno tu na jioni njema.
Tupendane. Kwaheri mtazamaji.